Kitu kudumu katika sura moja ni katika vitu haviwezekani. Hata hii maiki inawezekana muda si mrefu ikaanza kufungwa na mipira hii, lakini ilikuwa mpya. Mnaona mazuria yanavyopendeza na rangi yake, mashallah, rangi nzuri, pendeza. Itafika wakati hii itakuwa kama unyayo, haijulikani rangi gani. Kitu kudumu sura moja ni katika vitu visivyowezekana. Hata sisi tulizaliwa tukiwa waduchu, tukakuwa tukakuwa, leo ndevu. Inshallah uko mbele na mvi zitakuja, mara sio mvi, mara itakuwa tukitembea kama tuna rukui. Ndio, kwa sababu kitu kudumu katika sura moja haiwezekani. Ukipata nafasi fulani, tumia muda ule. Alwaqt waljamal, uhensam, uzuri kama ni mwanamke. Wakati mwingine hata watoto zetu, mabinti zetu wanaringa wanapokuja waume, anajiamini kila anapojitazama kwenye kioo, mzuri, anavutia. Hajui itafika wakati sasa hivi akitabasam na watu wanaona raha. Itafika wakati binti yako atachenji, akicheka na watu wanacheka, kinyago si kinyago, yani haeleweki. Yule jamaa aliyopelekewa mwanamke mzee kuoa, yule mzee mwanamke meno yote yametoka, walikuwa wanamtania, nani ni wewe huyo? Wataftahu faha la kadat kaannaha babu minan nari yuftahu. Ndio nawa mimi huyo. Akilifunua domo lake, tusifanye hivyo, mimi nasemea tu, ndio alisema la kadat, jumla itiradhia. Akilifungua lile domo inakuwa kama geti la motoni linafunguliwa. Yani yule bibi meno hana, ndio amepelekewa. Wataftahu faha la kadat kaannaha babu minan nari yuftahu. Lakini ujanani hakuwa hivyo, bi mkubwa huyo alikuwa anavutia. Na wewe kijana, leo huu ndio muda wako utumie. Shekhe, nenda mpaka katika vituo vya elimu. Dhamana waliochukua walimu wanaotoa ilmu kwamba hawa vijana hawa wanafunzi wamekuja, nitawasomesha, badala ya kuwapa elimu anawashindilia ubishi, anawashindilia ubishi. Na kwa sababu watu akili zimekufa, wanaamini wale wanasoma, kumbe hawasomi elimu, wanasoma nini? Ubishi tu. Akitoka pale mtoto kakomaa jeuri wa kupindukia, badala ya kusoma elimu katoka na nini? Na ubishi. Nilikuwa ninawaambia hawa vijana darasani kwangu leo hii nilikuwa ninawaambia, mmezisikiliza zile videos za mdahalo kule Tanga? Mtu mmoja anasema kama ilivyokuwa katika ilmu ya fani ya balaghatul wadhihi. Fani hiyo iko wapi? Ya balaghatul wadhihi. Badala ya kutaja fani kataja kitabu, mwenyewe anaona ndio fani. Katika ilmu ya balaghatul wadhihi, we yako mengi hatuyasemi, lakini kwa sababu watu wamepoteza muda kusoma ubishi badala ya kusoma elimu, na dunia sasa imeharibika. Wale wenye uwezo mkubwa wa kubisha ndio wanaonekana wana elimu. Nilitaka nisiseme na wanangu waliniambia usiseme. Nasema bwana, mkisusa kuja kusoma na msije tu. Juzi nimetupiwa makta audio ya mmoja katika mashehe, anasema leo hii imefikia wakati mtu anapiga miayo alafu anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ukimuuliza umepata wapi, anasema Mtume anasema miayo inatokana na shetani. Anasema hakuna habari hii, kwa sababu a'udhu billahi ni uradi, ni ibada, na ibada lazima tupate kwa Mtume. Mimi nikashangaa, huyu kasomeshwa na nani kwanza? Manake wakati mwingine kabla ya kumlaumu tutafute aliyemsomesha mwenyewe anajua. Wa idha urifa sababu zala alajabu.
Yani anabisha mpaka aya hiyo ni aya ya Qur'ani. Watu badala ya kusoma wanasoma ubishi, wanasoma maneno ya watu. Yani sasa hivi watu wanasoma maneno ya watu. Na video, kabla sijaimaliza hii, na video Subhana al-Malik al-Quddus. Hata kama ingekuwa kweli mtu munsif katika dini hawezi kusema maneno yale kwa adabu. Anasema Ibn Taymiyyah al-Harrani alikuwa na elimu kuliko maimamu wanne wote, bali Ibn Taymiyyah alikuwa na ilmu kuwazidi mpaka baadhi ya maswahaba. Yani alikuwa na elimu kuliko maswahaba. Nonsense. Yani ukamzidi swahaba we mgonga ulimbo. Mtume kashamaliza khairul quruni karni. Hii ni hatari mabwana, ni jura alia. Sikiliza hii. Kwa nini mimi nikipiga miao nasema a'udhu billahi, sijaokota chini? Fa imma yanzaghannaka minashaitani nazghun, fasta'idh billah. Nini hiyo? Ingekuwa hadithi ungesema dhaifu. Hii aya dhaifa, hii Qur'ani. Imma mnaosoma utakapoifanya muda wenyewe ushaisha. Nawaambiaga watu, mi gari yangu ya Kichina liazi ya ukwang'aa ikitembea sana ndo inapata moto. Yani sasa ndo naanza kuongea, ndio ishachanganya gari hii. Ifanye kwa sura ya kwanza hapa kidogo, nafanya kama nasomesha kidogo kidogo tu. Ifanye kwamba imma shartia, na kule mbele kuna nazghun ni nakira. Inafidisha nini katika usuli? Kama umekaa darasani katika usulul fiqh, liifadatil umumi. Ukifanya imma shartia na ukifanya inni sharti na hiyo mani zaida, bado ni nakira, inakuwa ni nakiratul umumi. Ikitokea pale, tafsiri nyepesi, tafute maneno mepesi, limekuteka teko lolote la shetani, haraka sana sema nini? Au Mungu, Mwenyezi Mungu ndo anasema, na Mtume anasema atathaubu mina shaitani, miayo inatokana na nani? Umepatwa na jambo la shetani, hujapatwa? Umepatwa, hujapatwa? Ukipatwa na tukio la kuvaliwa na shetani, Mungu anasema ufanyeje? Huyu anakataa kwa kigezo kipi? Kasoma kitabu gani? Badala ya watu kukaa kuwasomesha, kuwahurumia watoto wa watu wamekuja wanataka ilmu, badala ya kuwasomesha mwalimu anasimama kuwashindilia ubishi ubishi. Jamani, hilo jambo halitatusaidia. Nini faida yake? Muda mabwana, muda. Tunafeli mambo yetu kutouthamini muda. Na wewe kama mzazi kwenye kipande hiki, acha ushabiki, angalia mahala mtu anasomesha, peleka mwanao akachukua elimu. Na wala msidhani kila aliyokwenda kusoma alijua kusoma, kwa sababu ilmu ni riziki kutoka kwa Allah. Ilmu ni nini? Riziki. Mwenyezi Mungu anagawa, kila mmoja anampa kwa saizi yake. Wewe utaishia kujua inna atainaka, mwisho hapo. Wewe utamaliza juzu amma, wewe utaishia juzu ya 5, wewe utaishia safina, wewe utaishia mukaddima, wewe utaishia ghaya. Mungu anagawa ilmu, ni riziki. Wala usiwe kibri ya kuwadharau wengine kwa sababu ya ilmu, si jambo lako. Leo muda unatumika vibaya. Leo watu wamekaa wanatafuta shekhe fulani katereza kibinadamu apate kuwaita hawa jamaa, njoo nini na mradi mtu fulani, alafu ndio nini, wewe unapenda dini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ad-dinu nasiha. Kwa nini turadiane, tushambuliane kwa lugha ngumu? Tunapoteza muda, tunapoteza muda. Mabwana, tuutumie vizuri muda.
Hivyo unavyojiona leo upo, huwezi jua Allah amekutunikia muda gani wa kuishi duniani. Huko mbele utakuwaje? Utumie vizuri muda wako. Na bahati nzuri ya wajamaa, ukweli kabisa, hawa shida yao kurekodi tu wapate viewers, wapate hela, ndio shida yao. Usifikiri wana dini sana hawa. Nakupeni mfano, jana mbichi, jana mbichi, nimeona nimetupiwa video moja imeandikwa ninakujibu kielimu. Ile video kuna picha moja ya yule kijana aliyekuwepo Tanga Sabas, upande mmoja nipo picha yangu mimi kwenye umdaro, sikuenda wala sikunusa, lakini imewekwa picha yangu. Lakini nini kilichokuwa ndani? Kuna mtu mmoja yuko ndani ametukana mwanzo mpaka mwisho, hajataja aya wala hadithi. Wale wote waliokuwa katika ule mdaro wandazimu watupu, wehu watupu, machizi watupu, hawana akili. Yani nusu saa mwanzo mpaka mwisho. Sasa pale kuna picha ya Muharram na kuna picha anayetazama anaona katika waliotukanwa na Muharram yupo. Nikampigia simu, wewe kwa nini umeweka picha yangu? Ah, hiyo imekaa kwa makosa, imekaa yenyewe. Kuku ukimwona juu ya mbuyu kaenda mwenyewe, kawekwa. Nikamuuliza sababu nini? Kang'ang'a sharubu, nkakata simu. Tunajitahidi kuondoa, yani wanatazama wao pesa kulikoni masa. Na bahati nzuri mimi Mungu kanijalia kwenye haki, simuogopi mtu. Njoo utakapokuja, mimi nitakwambia tu. Kwa umri huu tena mimi sishafika pakufa. Hapa nilipo mimi pakufa pashafika. Tujali muda wetu, usipoteze muda, afu al-khatir, muda mali kweli kweli. Mtume Muhammad, imekuja katika Sahihi Muslim kwa riwaya ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Mtume anasema ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nasi as-sihhatu wal faragh. Mtume anawaambia masahaba neema mbili, kaziita nini hizo ninazotaka kuzitaja? Mtume kaziita kuwa ni nini? Neema. Neema mbili zimekuwa ni zenye kupunjwa punjwa sana watu kwenye neema hizo. Ipi? Afya na muda. Aliyebahatika kupata neema ya muda aitumie vizuri. Unaweza ukatamani kufanya jambo lakini afya hairuhusu. Sasa ukipata neema ya muda usiichezee. Ukipata neema ya muda usifanyaje? Usiichezee. Ukiwa mwalimu, tumia vizuri muda wako kutoa elimu. Ukiwa mwanafunzi, tumia vizuri muda wako kusoma. Ukiwa mfanyakazi, tumia muda wako katika kuabudu na kufanya kazi. Yaani kila mmoja muda autumie vema. Muda mwingine sisi tumekuwa wepesi wa kuongopea ndiyo mpango wa Mungu, lakini tunashindwa kuelewa huu mpango wa Mungu vipi. Na mfano wanaupenda kuutaja mbaya mbaya kidogo, lakini vumilieni. Haupendezi, lakini vumilieni hivyo hivyo. Wewe una dhiki ya maisha, unahangaika kutafuta kazi. Mungu akajalia ukakutana na Bwana Yusufu, akakwambia maalimu, nitakupa kazi dukani kwangu. Umepata kazi baada ya kusaga rumba muda mrefu. Umepata kazi ndani ya wiki tatu, unatongoza mkewe. Ukifukuzwa kazi, mpango wa Mungu eh? Si inaeleweka? Wiki ya kwanza umepewa kazi, unamuibia. Bwana, nimetoka kazini, mpango wa Mungu. Ndio mpango wa Mungu, ukileta wazimu unaharibikiwa. Muda. Kwa kuwa umefika muda wa adhana, japokuwa wataki kuniashiria, Na masuali juu, lakini mimi kilio changu, twendeni na wakati, tujali muda. Nikikupeni mfano mgumu, kaeni vizuri kidogo. Mfano mgumu, mjomba Alkhalu Rahilu, mjomba Magu, mjomba Magufuli alipokaa katika kiti cha urais aliutumia muda wake, aliamua kukaza mpaka yule ambaye asiyekuwa na kosa akimuona anatenguka udhu. Watu wote walishika adabu. Akifika wakisema nakuja kazini, kila mmoja anashika adabu. Aliutumia muda. Yaani kuna watu kazini wanataka vile. Hata haya mnayoyasikia watu wanapiga piga kelele nini, angekuwa mjomba hakuna hata mmoja angesema kuna maandamano kuna nini. Hakuna. Wamempata mtu Muislamu, ana dini yake, ana huruma, wamepata mahala pa kumchezea mchezo. Subutu. Angekuwa mjomba, nani aliuliza mkataba wa daraja wa flyover? Nani aliuliza? Wote walifyata mkia, oye, wote oye. Mama analeta uungwana kwamba yeye kaumbwa na Mungu na sisi watu, anaonesha mapenzi, vinajitokeza vijitu vifedhuli vinaamua kumchezea. Na hii ni bahati mbaya kila anapokaa Muislamu. Mzee Mwinyi aliambiwa anashauriwa na mkewe. Jakaya alipokuja akaambiwa anacheka cheka kama mtoto mwanamke. Huyu naye wanamwambia mishungi mishungi kama muuza maandazi. Haya, mulisikia nani kaingia sio Muislamu akapachika maneno hiyo? Subutu. Akaja kiboko yao kama sindano Kristapen. Inauma mpaka kwenye nywele. Watu wote tulinyoka. Kuna watu walipunguza suruali mpaka mifuko ya nyuma ilikutana. Muda wa mjomba ule. Muda tumia. Hata misikiti unaweza kukuta msikiti wanajaa watu kwa sababu upo karibu tu. Kwa hiyo Waislamu sisi ndio wenye nini? Muda. Ukikaa kwenye jambo lako muda wako utumie vizuri. Hata mimi watoto wangu watauliza, wewe si ndio ulikuwa unaitwa Sheikh Mziwanda uzeeni tena watoto na wajukuu. Aya, kipindi hicho watu wanakujua umefanya nini kupitia jina lako. Ah, nilitoa mawaidha, ndio basi. Nchi yenyewe namna ilivyo, mnaona kuna mashehe wamekuwa kama mwezi wa muandamo, mara anachomoza mwingine anawika, mara anapotea. Tumia muda. Ukiwa tajiri tumia muda, sio unafanya kazi ya kuongeza ongeza wanawake tu. Vitu vingine havijawahi kusema nimechoka. Sijasema msifanye sunna ya Bwana Mtume kuoa, lakini waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa, Surati Nisa. Lazima ufikirie unaacha watoto wako katika hali gani, wawe makini, wafikirie. Wale ambao wataondoka wataacha vizazi vyao omba omba. Fikiria unawaachaje wanao kama Mungu kakutunukia kupata pesa. Wewe ambaye Mwenyezi Mungu amekupa mtihani hujapata, alhamdulillah. Na inshallah kama hukupata wewe, Mwenyezi Mungu atapeleka kwenye kizazi chako. Lakini wewe unapata muda huu unachezea. Waislamu nafunga, hata maisha yetu ya dunia yana muda. Hata maisha yetu ya hapa duniani yana nini? Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Tumezaliwa kwa muda, tumekaa tumboni kwa muda, tutaishi duniani pia kwa muda. Tuishi kwa kujali nini? Sisi ni supporters wa muda. Kuchezea muda na kutojali muda ni kwenda kinyume na asili yetu.